Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana HAS_BILLION, of course tuko live tokea Wasafi Headquarters kama ambavyo inaweza kuwa unaona. Leo ni moja kati ya siku ambayo wanazindua gari lao ambalo linasema Sukuma Ndinga. Of course ni moja kati ya vipindi ambavyo wanaviendesha hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani ufahamu ni kwamba uzinduzi wa hii gari bwana, idea zote zimekuja na moja kati ya watangazaji ambao wamekaa kwenye hii radio ama TV, naweza ningesema vyote kwa sababu anafanya vyote, ambaye anafahamika kwa jina la LilyOmmy. Kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona hapa, yuko anafanya exclusive interview na media zingine, lakini pia tukipata airtime ni lazima tutapiga naye story ili aweze kutufahamisha idea hii ameipataje na imekuwaje mpaka akafikia hatua ya kuweza kuja na hii program. Naomba tuende pamoja tukatazame akiwa anazungumza baadhi ya vitu vichache tu ambavyo nadhani mnaweza mkajifunza kupitia kile ambacho atakuwa anakizungumza. So tuko naye LilyOmmy.
Yeah.
LilyOmmy, natamani sana wana HAS_BILLION mfahamu jambo moja tu, labda huenda nimechelewa, media zingine wameshauliza, aliyekuja na hii idea, aliyezalisha hii idea alikuwa ni nani, lakini pia malengo yake makubwa ni yapi?
Ya, nadhani hiyo nimeshaelezea. Idea nimekuja nayo, lakini pia sio mimi. Yaani mimi siwezi kuvaa zote hizo, ni team nzima pamoja na uongozi wote, kwa sababu hata kama unakuja na kitu kama watu hawakioni thamani yake na value yake, yeah. So ni Wasafi Media kupitia The Switch. Lakini pia malengo yake ni kuwakumbusha madereva na kumpata dereva mpya ambaye atakuwa anazingatia kanuni na barabara, I mean sheria za barabara na sheria za barabara, alama za barabara na vitu vya namna hiyo. Lakini lengo lingine ni kumfanya kijana aishi ndoto yake. Kila kijana ndoto yake kubwa kwanza amiliki gari, vingine vinafuata, si ndio? Si wote tunakubaliana hivyo? Sasa kama kijana lengo lake la kwanza amiliki gari, na gari la ndoto ya kila kijana ni Alteza, hiyo ndio ambayo idea na hilo ndio lengo, kumfanya kijana aishi ndoto yake.
Bwana Wana HAS_BILLION, of course mmepata airtime ya kuweza kupiga story na LilyOmmy kama ambavyo mnaweza mkawa mnamuona, na siri bado tutaendelea kwa inform baadhi ya update ambazo zitakuwa zinaendelea. By the way, hii ndio gari ambayo amefanikiwa kuweza kuiweka hewani leo kama mzalishaji wa hii idea. So next time tutahakikisha pia tuna inform nani ambaye atakuwa ni mshindi wa hii gari ambayo inafahamika kwa jina la Alteza. So stay tuned next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.